Leo tarehe 11 mwezi wa 8 ndio siku ambayo ndugu yetu Job Ndugai aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaenda kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele huko Dodoma. Msiba huu umekuwa ni msiba mkubwa sana kwa Watanzania kwa sababu ya upendo ambao Job Ndugai alikuwa nao. Kikweli watu wengi sana wameumizwa na msiba huu hapa, na leo hii ndo Job Ndugai anaenda kuzikwa. Sasa moja kwa moja kuna vitu ambavyo vinaongelewa kuhusiana na mazishi ya Job Ndugai, na watu wengi wanasema jambo hili sijajua limekaaje, kwa sababu inasemekana kwamba kabla hajafariki alishawahi kuongea kwamba yeye angetamani sana kuzikwa karibu na kaburi la mama yake mzazi. Hilo ndo jambo ambalo Job Ndugai alikuwa anauishi sana na anatamani sana. Na unajua kwamba siku chache kabisa kabla ya kufariki kwake, moja kwa moja alienda kwenye kaburi la mamake mzazi pale akafanya ibada na vitu kama hivyo. Sasa hiyo inaonesha ni wazi kabisa kwamba anatamani sana kukaa karibu na mama yake, na inaonekana kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati sana na mama yake mzazi, ndio maana alitamani kuzikwa karibu na kaburi la mama yake mzazi. Na inasemekana kwamba kuna mjomba wake ambaye alifanyiwa interview, anasema kwamba kuna mwanafamilia alishawahi kufariki na alitaka kuzikwa pale karibu na kaburi la mamake mzazi, lakini Job Ndugai akakataa na akasema kwamba lile kaburi ambalo lilikuwa linachimbwa pale liweze likafukiwa, kwa sababu pale yeye ndipo ambapo anatamani kuzikwa na si mtu mwingine tena. Basi moja kwa moja wanafamilia wakafukia hilo kaburi na huyo ndugu yake akazikwa sehemu nyingine kabisa, ili kuacha hiyo sehemu kwa ajili ya Job Ndugai. Haya ni maandalizi sasa ambayo alikuwa ameshaanza kuyafanya kuanzia muda mrefu kabisa, kwamba alitamani sehemu hiyo iwe sehemu yake yeye, aweze kukaa yeye pamoja na mama yake hapo. Sasa hadi taarifa ambazo tumesikia sasa hivi ni kwamba Job Ndugai hatozikwa hapo ambapo yeye alikuwa anatamani siku zote, lakini atazikwa sehemu ambayo familia imepanga. Sasa huku ni shambani, ni sehemu ambapo Job Ndugai alijenga nyumba kwa ajili ya shughuli za shamba na vitu kama hivyo, mifugo. Sasa kule ndipo ambapo familia imepanga kwamba Job Ndugai azikwe, na sio kule ambapo Job Ndugai alikuwa anatamani na kuishi azikwe. Hapana, moja kwa moja atazikwa sehemu ambayo alikuwa anakwenda kwa ajili ya shughuli za kilimo na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema mbona jambo hili litaleta utata kidogo, kwa sababu ingekuwa ni vizuri zaidi wangesikiliza maamuzi ya marehemu kwamba alikuwa anatamani azikwe wapi, lakini familia ina maana yake kubwa sana pengine kuamua kuzikwa hapo. Basi moja kwa moja nikasema hapana, jambo hili nikuletee, na utaandika comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.